Guantaman, Rastaman, eyo kolo mi djpanadol, zera kutuliza maumivu. Okay, leo tunafungua mzigo wetu hapa. Basi tunakutana na washikaji hapa makablini, lakini hapa kuna watoto wawili na inaonekana hawa watoto kuna mmoja ni Mziuka. Huyu Mziuka anaitwa Ebube na huyu hapa anaitwa Amaka. Sasa hapa Ebube anauliza, mzee mbona unalia? Eti mzee wangu anakuja kujishuhudia kwamba yeye ni mtu ambaye invisible, yani ni mtu ambaye haonekani. Ina maana watu kama analia hivi yeye amefariki. Hatujui nini. Twende tuanze kutazama mzigo wetu huu hapa. Haya bwana, mzigo wetu unaanza kutuonyesha watoto wawili wakiwa wanajisomea hapa. Kuna Amaka na Ebube. Basi hapa Ebube anamwambia mdogo wangu Amaka, sasa hivi inabidi tusome kwa spidi maana hatuelewi huko mbeleni. Tangia marehemu mama yetu amefariki, humu ndani tunateswa. Vipi kuhusu Vanessa? Muda huo huo basi Vanessa akawa amekuja. Kwa hiyo mmeacha kujisomea, mnaanza kusoma jina langu. Haya, hebu nyenyukeni mkanipikie maana nimechoka sana. Basi wao wawili wanamuogopa sana huyu Vanessa. Na kisha nawaambia hakikisheni mmenipikia chakula kiive na ole wenu nikute akijaiva mtanitambua. Mida mingi hapa basi kaka kameitwa kaka Amaka, na huyu bi mkubwa akaambia kwamba wasogea basi pembeni hapa. Afu sikiliza, nahitaji unichezee hapa wakati mimi naingia zangu live TikTok. Basi huyu bi mkubwa ni kwamba anataka kachezeshe. Akawa anaongea na mashabiki zake, jamani mmekaa nako nyuma nikafanya kazi kangu, kwa hiyo wacha kanichezee kidogo, si unajua, lakini mimi sio mfanya kazi. Jamani, nikafanya kazi yako. Temu hizo hizo akawa anaingia huyu mshikaji. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Chinedu. Chinedu akawa amefika hapa na akaja kumuwao mtoto wake, lakini wivu kwa Vanessa. Vanessa akasema, yani wewe umeacha kuniwao mimi na mimi na mtoto wako unakuja kukiwao hicho kitoto chako. Mimi sijapenda na mimi sitaki mimi kushare mapenzi. Ah, lakini my baby, huyu ni mtoto wangu. Basi Vanessa akasimama na akawa anaondoka zake. Wakati anataka kuondoka akasema, lakini hebu tangulia nikute basi chumbani na wewe. Baba wa mtoto, simama basi. Baba wa mtoto akawa anaondoka zake, akaja hapa akakawashia vibao hapa. Akaambia, wewe unanizoea eh? Kwa hiyo wewe mume wangu ameacha kuniwao mimi, anakuja kuwao wewe. Wewe ni mpumbavu mama, lakini yeye ndo ameniwao. Hata kama mzigo nalitupa asubuhi mapema hii, hao watoto wawili walikuwa wameagizwa sokoni, yani ni walikuwa wameagizwa udongo. Kwa bahati mbaya udongo hajaukuta. Kwa hiyo tunafanyeje? Mimi mwenyewe sijui na tutamwambiaje, kwa sababu maduka yote leo hayajafungua na anayeuzaga udongo ni Msabato. Kwa hiyo inakuwaje leo ni Jumamosi? Twende tukamwambie. Basi hao wawili wakawa wanaingia zao ndani. Huku ndani bi mkubwa anashangaa watoto hawajaja na udongo. Wanamwambia kwamba mama, chukua hela yako hii, udongo tumeukosa. Mama akasema, mna akili nyie? Mimi nilikuwa nasubiri udongo. Mama, udongo tumeukosa. Ah, kwa hiyo nyie mmeukosa udongo. Basi akamwasha kibao huyu Ebube. Ebube akawa anamjibu mama. Naye Amaka akasema, lakini mama, sisi tunakwambia ukweli. Hakuna cha kuniambia ukweli. Mmeshindwa hata kwenda kubandua udongo kwa jirani hapo, mnasema udongo haupo. Basi mida mingi hapa watoto wamerudishwa ada shuleni. Wanamwambia bi mkubwa hapa. Bi mkubwa anawakia kwa nini wamerudi shuleni, ila hao wawili wakasema kwamba mama, ada kitu gani? Kwani hiyo ada ni lazima niwalipie mimi? Nyie mmeshindwa kujitafutia, kwani nyie ni watoto wadogo? Hebu sikilizeni, mimi sitaki kuelewa haya. Twendeni wanangu, niwapikia chakula kizuri, twendeni mkale. Basi bi mkubwa, hawa watoto wanashangaa, mbona mama amekuwa ni mkarimu, mara amebadilika. Mama akasema, mimi nawajali sana watoto wangu, twendeni tukale, au mnasemaje? Basi wakawa wanamjibu bi mkubwa hapo. Basi akawa ametangulia zake Amaka. Ebube anamjibu mama hapa kwamba mama, lakini unachofanya sio kipoa. Akawashwa kibao, oya, nimeandalieni chakula, twendeni tukale. Haya bwana, mida mingi hapa basi watoto wanashangaa. Leo bi mkubwa vipi? Aka toto kamaka kaka anaondoka zake, akasema mimi sili hapa. Wakati kanaondoka, kwa bahati mbaya kana chati na simu kakamwaga chakula bahati mbaya. Oya, hapa ndipo tutajua kwamba kila kitu kinachofanyika ni makusudi ya Mungu. Basi kakawashwa kibao, we mpuzi, mimi unajua nimeandaa chakula muda gani? Mama, lakini usimpige, ni bahati mbaya tu. Basi yeye akawa analia kinoma noma, akaambia kwamba alambe, yani hakikisha anakula kila punje. Yeye akaja kuzungumza na picha mama yake huku. Pia katoto ka Ebube akawa kamemaliza msosi. Akaambia lakini ule chakula kilikuwa ni kitamu tu, hata kama yule mama simuamini. Wewe unajua kabisa yule mama ana vita na sisi, afu ametupikia leo chakula na hajawahi. Basi yeye Ebube akasema kwamba basi sawa, nimekuelewa mdogo wangu. Akawa amesimama hapo akamwagi, kila kitu kikawa poa. Time hizi basi yeye akawa ameenda zake uani. Sasa wakati yuko uani wakawa wanapokezana tu nyimbo. Ta la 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 Ebube oh. Lakini baada ya muda kidogo kupita, Ebube akaacha kutoa sauti. Yeye akawa ameenda zake chooni. Oya, anamkuta Ebube amejiairishia. Anamuuliza, wewe Ebube, nini shida? Ebube, Ebube.
Jamani, Bupe anakimbia moja kwa moja hapa sebleni, lakini hao wazee ni wanakula bata tu. Basi akakimbia hapa, baba mama, kule kuna Bupe amedondoka, baba anataka aondoke. Wa mtoto akasimama akampapasa hapo. Wa mtoto inaonekana yani anatumia dawa, akamwambia sikiliza, haina haja ya kwenda huko kipenzi, njoo tule bata duniani ndo hapa hapa, haina haja ya kwenda huko. Basi mzee amelogwa hapa, na yeye akasema kiache tu kitoto kikafie huko huko. Huku upande wa pili anakimbia Amaka, anamkuta dadake muda mrefu ameshakata moto, analia vibaya mno. Oya, baada ya mazishi sasa yeye akawa ameketi zake makaburini huko. Anatokea hapa Ebube anamuuliza, wewe unalia nini dadangu? Niambie unalia nini? Nyamaza usilie. Sasa yeye bado hajajitambua kama ni marehemu. Anakuja hapa anashangaa, anaongea mdogo wake kwamba dadangu tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi. Jamani, mimi niko hai. Mimi niko hai. Haya, upande wa pili huku mzee anajinyosha. Wakati mzee anajinyosha sasa huwezi amini. Oya, anakuja huyu mama hapa. Sasa mzee dawa zimeisha. Oya, we vipi? We nani? Mimi ni mke wako baba wa mtoto. Mimi ni mke wangu hayuko kama wewe. Baby baby. Jamaa kumbuka nalogwa na huyu Bimdashi hapa. Bimdashi akagundua, nataka unikimbia. Akakimbia akaenda kuchukua kioo hiki akamloga. Nataka kokote kule nakoenda basi aje tena hapa baba wa mtoto wangu jamani, arudi. Basi akamaliza kuloga pale na kisha akatulia zake kwenye bedi hapa. Baba wa mtoto anakuja, jamani kipenzi, nilikuwa nimetoka mara moja, niambie, umeenda wapi? Baba wa mtoto, umeanza malaya? Hapana jamani kipenzi changu, Baba wa mtoto tayari ameshalogwa. Yaani Chinedu anashangaa, yani ameshaanza tena kumkubali. Haya bwana, baba wa mtoto akawa anatoka zake. Wakati anatoka, Ebube akatokea hapa akamnasa kibao. Baba mtoto akasema jamani, oh mama wa mtoto nini? Upande wa pili huku na yeye pia Amaka anatokea na mzimu wa Ebube ambao ni mzimu wa dada yake. Anakuja kumwambia sikiliza, mimi ni dada yako, nataka nikusaidie sawa? Hapana, mimi sitaki kushirikiana na mizimu, wewe ni mzimu, dadangu alishakufa. Mimi najua wewe, nakuomba kae mbali na mimi sawa? Wewe kama mzimu, nakuomba kaa mbali tena usije ukarudia kuja hapa. Kisha mzimu unapotea, bidada anakimbia zake. Upande wa pili huku sasa leo anapata menyu, lakini pembeni hapa amekaa Ebube. Sasa Amaka akasema wewe mzimu unataka nini? Mimi sikutaki bwana. Lakini huku mzee naye anashtuka, huyu anazungumza nini? Huyu anaonekana ameshakuwa kichaa. Basi anarudi zake kunao huku jikoni, anatokea Ebube na anamwambia wewe sikiliza, utateseka kwenye huu mjengo. Hebu sikiliza, mimi nataka tusaidiane kumdhibiti huyu mama asiendelee kumnani. Nimekwambia sitaki. Wewe vipi? Naota wote bwana, ni mimi mwenyewe naitwa Ebube ambaye ni dada yako. Temu hizo hizo anakuja hapa Bimdashi anamwambia wewe sikiliza wewe mtoto unaonekana umeanza kuwa mwanga siku hizi. Unazungumza na nani? Hapana, nilikuwa najizungumza. Ah, ulikuwa unazungumza mwenyewe, utaniambia mpuzi wewe. Umeanza kuzungumza na nani mshenzi wewe? Unataka kutuloga humu ndani. Haya, mida mingi hapa basi bidada leo anashindwa kuamka kwa sababu alipigwa jana usiku. Anakuja hapa Vanessa, amwambia usikiliza, unajirelax, hebu sikiliza, hebu amka. Mtoto anasema mimi naumwa mam. Hakuna cha unaumwa. Wewe mpumbavu, utanyenyuka tu sawa. Twende ukafanye usafi. Basi akamvuta hapo akamwambia usikilize, unaenda kufanya usafi au uendi? Akamvuta mpaka huko akaenda kumpigisha makazi kibao, naambiwa mzee baba. Yaani huyu mama ana huruma kabisa. Basi bidada leo ametulia, amefanya kazi, anapata zake msosi. Anamwambia unafanya nini hapa? Mama anapumzika. Unapumzika eh? Yaani wewe hauna muda wa kupumzika, sikiliza. Alafu hiki chakula unachokula ni chakula chenye bei. Hivi unajua thamani yake chakula hiki? Eti nakuuliza, eti wewe katoto wewe, inaonekana umeshaanza kunipanda kichwani eh? Au unanichukulia poa mimi unanimudu? Hapana mama, mimi sikumudu, nilikuwa nimepumzika, nimechoka na kazi. Umechoka na kazi eh? Akachukua ule wali, akaanza kumpaka paka nao, anampiga piga kichwani, akamfunikia huko, akambonda bonda kinoma noma. Da, mtoto wa watu anatia huruma. Kisha bidada anaamua kusepa hapa. Yaani udada ni kauzu zaidi ya dagaa. Oya, mida mingi hapa basi bidada akawa anajisikia vibaya. Baba wa mtoto anamtoa mama yake hapa, mama wa mtoto anampeleka zake hospitalini, anamwambia my dear, basi sasa hivi nadhani tutakuwa vizuri, hebu tuenzao hospitalini. Lakini baby, hiki kitoto inaonekana kimeanza kutuloga humu ndani, tukifukuze. Mzee akasema hapana, mtoto wetu atakuwa salama tu. Basi Vanessa anacheka sana. Vanessa yeye anasema eti huyu mtoto Amaka anawaloga. Basi tunaambiwa asubuhi mapema akaanza kufanyishwa kazi hapa. Mama, lakini hizi nguo zinanitosha. Ah, zinakutosha? Ndio mama, mimi nguo mimi ni nyingi. Ah, sasa sikiliza. Hebu ngoja nikuongeze ka kifurushi nikuletee labda akatakutosha. Basi akaja na kifurushi hapo akamrushia nguo safi nyingine na azifutia futia ili zichafuke afue kwa akamwambia bado hakikisha umefua nguo zote. Mida mingi yeye basi huyu mtoto wa Amaka anakuja kuzungumza na mzee wake hapa. Baba shikamoo, habari za safari? Salama. Zungumza mtoto wangu, mbona unaonekana uko sawa?
Wewe sikiliza, azungumze nini huyu? Muda huu tunataka tupumzike, aje kuzungumza. Wewe sikiliza, toka chumbani kwetu. Basi Vanessa anamfukuza hapa na anamwambia ondoka. Basi baba wa mtoto anakuja kumtuliza hapa, anamwambia sikiliza. Kwa nini unamnyanyapaa mtoto? Sio vizuri unavyofanya, afu acha kumfokea. Basi akalogwa pale akapapaswa tu. Ile kupapaswa, Vanessa akamwambia sikiliza. Baba wa mtoto akasema huyu mtoto ngoja nikamtandike mkanda. Wewe unaambiwa kwamba baba wa mtoto amelogwa hapo. Huyu noma sana huu mzigo mzee baba. Basi baba wa mtoto akavuta mkanda akamwambia sikiliza, ngoja nikamchape huyu mpuzi huyu. Wewe mpumbavu, mpumbavu. Anakuja pia na bibi mkubwa anakuja kumwasha na yeye pia. Yaani mtoto ana mikosi. Akamuwasha mikanda mikanda mikanda, akamwambia usikiliza, kaa mbali na baby wangu sawa, mshenzi, mtoto mchawi wewe, mtoto siku hizi umekuwa mwanga. Anakuja kumsimulia kwamba amempiga mtoto wake. Baba wa mtoto anacheka tu, anasema jamani, mama wa mtoto umempiga na wewe, basi ungemuongeza hata kidogo. Basi mama akawa amenuna hapo, akamwambia sikiliza, huyu mtoto wako tumfukuze. Asubuhi mapema mtoto amepumzika, amemaliza kazi zote. Vanessa anamwambia kwamba oh, unapumzika, kazi hujamaliza, nenda kadeki jikoni, alafu uje deki tena hapa. Mtoto akasema mam, nimefanya kazi zote hizo. Hata kama umefanya hizo kazi zote, mimi hayanihusu. Hebu nyenyuka, nenda jikoni, alafu takuja sebleni. Basi mtoto ikabidi anyenyuke kweli, akamwambia hakikisha una panang'aa kila sehemu sawa. Basi mtoto akaanza kung'alisha kwa mara ya tatu. Yaani mtoto anateseka kwenye hili jumba vibaya mno, eti kisa mama wa kambo. Basi anakuja zake sebleni hapa, anaendelea kung'alisha ise. Yaani amefanya kazi kila kona, yani unaambiwa mzee baba. Hey, mama wa mtoto anakuja, aombe, hey, wewe vipi, umemaliza kusafisha? Ndio nimemaliza. Wewe sikiliza, meza hizi mbona zinaonekana ni chafu? Meza hii kabisa, angalia vumbi, yani za kutosha. Wewe umefanya usafi wapi? Mom, nimefanya usafi, lakini meza mbona safi safi nini? Rudia tena. Hakikisha unamaliza tena usafi, sawa? Yani kila baada ya saa moja nitakiwa ufanye usafi. Mtoto akarudia tena kufanya usafi, aisee. Yani mama wa mtoto Vanessa ana roho ngumu kinomo, naambiwa mzee baba. Baada ya kumaliza usafi akawa amepumzika zake hapa. Lakini mzimu kamtokea, mzimu wa dada yake, na akamwambia umeona sasa anavyokutesa, ungana na mimi. Kisha akapotea, anacheka tu, kaka jamani, weka mzimu. Hey, mama mtoto akasikia, wewe sikiliza. Kwa hiyo wewe unanicheka mimi, sio ndio hivyo? Na nakwambia unicheke, so sasa utanitambua. Lakini mimi sijakucheka wewe, mimi nimecheka tu na stress zangu, kwa hiyo ndio maana nimecheka. Basi aambia sikiliza. Hebu kula kwanza chakula kidogo hicho. Ah, unataka kula kweli mpumbavu. Akarudi huko akaona mtoto amsikiliza, akaja kumloga, akawa amemuita mzimu. Mzimu, mzimu. Hey, basi mzimu unatokea pale. Hey, zungumza Vanessa. Huu mzimu ni mzimu wa mama yake. Yaani mambo yote yanayoendelea kwenye huu mjengo ni huu mzimu unasababisha. Na hapa akamwambia mama, mimi nataka mtoto anisikilize kama baba yake. Basi huu mzimu kamwambia weka dawa kwenye kahawa alafu mpelekee, maana anapenda sana kahawa. Basi bi mkubwa akaja hapa akasema, sikiliza mtoto wangu, leo nimekuandalia kahawa tena nzuri vibaya mno. Najua unapendaga kahawa za Mbozi huko. Hizi ni kahawa kutoka Mbozi huko Tanzania. Basi tutumia tu, wewe usijali, nimekuwekea kila kitu. Mtoto akashangaa, mama tangia lini amekuwa na roho nzuri huyu? Basi mama akamwambia hakikisha umekunywa. Lakini huyu mtoto anaenda zake huko kuflash, anarudi zake hapa. Da, aisee, analala. Asubuhi mapema mama akawa anamwamrisha. Mtoto akasema mimi sitaki. Oh, kwani wewe unashindwa kufanya? Mtoto akashangaa, he, huyu mtoto unadharau. Ah, jamani. Sasa hapa mama akawa anasema wewe ninachokisema lazima ufanye tu. Lakini hapa akagundua kwamba anachokisema yeye afanye. Basi akasema hiki kitu kitakuwa ni kichawi au ndugu zake ni majini. Basi akaja hapa asubuhi tena jikoni, hii siku ni hii. Basi kana mtumikisha akamwambia sikiliza, hilo birika nimekuambia unichemshie kahawa, hujachemsha. Lakini ningechemsha kahawa kwenye nini? Sikiliza, usiniulize kwenye nini, gesi umefungia. Wewe gesi, wewe uioni gesi. Sasa sikiliza, hebu fanya jukumu la kunichukulia makohozi yangu hayo. Sasa huyu mama ni kwamba anatemaga mate, anayajaza kwenye kopo na ananuka kishenzi. Ile kufungua tu kabati, harufu iliyotoka humo, yani kama vile kitu kimeoza. Oya, anachukua makohozi hayo anampatia, anamwambia au makohozi au nikunusishe. Basi leo akanasafisha hapa jikoni, akasema yani mtoto wako huyo, yani aoshi vyombo, afanyi kazi yoyote hii. Hebu sikiliza my dear, Chinedu, Chinedu, nakwambia Chinedu, mfukuze huyo mtoto. Lakini kwa nini hutaki kunielewa mama, baba wa mtoto? Baba wa mtoto akasema nitamfukuza tu. Basi akaja hapa kumuita kumuuliza. Mtoto akasema hapana, mimi kila kitu anachoniambia nafanya. Kwanza hii picha umeishika nani? Hii picha ya mamako mpumbavu, sikiliza, kuanzia sasa ondoka kwangu. Basi Chinedu kweli anafanikisha kumfukuza huyu mtoto Amaka, na anafunga mlango hapa, anamwambia asirudi tena. Anarudi zake kupumzika huko, ameishika ile picha, akawa anamkumbuka mke wake. Hey, mama mtoto akaichukua ile picha akamwambia wewe mpumbavu, yani uko na mimi afu uko nawaza wanawake marehemu hivi, wewe una akili kweli wewe? Sikiliza, tuna mtoto huyu humu, Basi baba ikabidi tu alale. Basi asubuhi mapema mkubwa jirasi zake anakuja kuichukua hii picha ni kuichana chana, anasema mpumbavu wewe, mshenzi, mshenzi mmoja, mshenzi wewe, ulikuwa unanitesa mimi, mpumbavu. Sasa kumbe huyu dada huyu alikuwa ni mfanyakazi na huyo mama alikuwa anamtesa na yeye ndo akamuua. Hizi ndo sababu zake anazojieleza hapo. Muda huu basi mtoto akanalalamika, hivi wewe una shida gani wewe mama? Kila kitu mimi nakufanyia, wewe unanifanyia kila kitu, kitu gani unachonifanyia mpumbavu wewe? Unaweza ukanipa mahaba wewe, mshenzi wewe. Muda huu mzee anaingia akajifanya kama alikuwa anagombezwa na Amaka. Mzee anauliza, oh, mtoto wako mchawi. Mama, baba, mimi sijamfanyia kitu chochote mama. Mama akawa anasema, mimi nakufa, mtoto wako anakufa. Basi akakalishwa hapo kwenye kochi. Ila mzee baba ni kwamba amewaka ile kinoma noma, akamweka hapo kwenye kiti hapo na akamwashia moto, akamwambia nini? Mimi sielewi, mimi sielewi nini kimetokea. Jamani my dear, yani mtoto ni mchawi, mtoto anataka kula mtoto wetu. Baba, tangia lini mimi nikawa mchawi? Baba akasema, sikiliza, humu ndani nilikufukuza na umerudi tena. Basi akawa amerudi zake huku nje analia nini. Mdogo amejitokeza kaka Ebube. Ebube akasema, sasa sikiliza, nikwambia toka mwanzo, ukiungana na mimi kila kitu kitakuwa sawa. Haya, ungenisikiliza yote asingetokea. Basi yeye akakubali, akasema sasa niko tayari naungana na wewe kwa ajili ya kulipa kisasi. Akamwambia sawa, lazima tulipe kisasi. Huyu mama lazima tumtokomeze, maana ni mama wa kambo ambaye amekuua hata wewe pia dada, anaweza akaniua hata mimi. Basi hapa dadake akamwambia mimi nitasimamia hili swala, wewe hautouawa, maana huyo bidada ameahidi kuua familia yake Chinedu yote. Basi wao wakakubaliana, wakawa wameenda zao mpaka jikoni, plani zikaanza kufanyika. Basi plani gani tutajua. Drop comment yako, natazama mzigo huu ukiwa wapi, tera story wako. Naitwa DJ Panado. Mida mingi ya usiku hii hapa. Basi mzee Chinedu amelala hapa, mara anakuja kushtuka, anaitwa na mtoto wake ambaye tayari ni marehemu. Chinedu, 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 katoto kanapotea, mzee anakurupuka. Basi mzee analogwa tena hapa na huyu bidada Vanessa. Bidada Vanessa akamwambia sikiliza, wewe unamwaza waza huyu mtoto wako, achana naye. Basi stories zinakuja hapa, anakuja kumsimulia Amaka, anamwambia oya, sikiliza, bi mkubwa pale tutaanza kumchezeshea na kila kitu atakizungumza mwenyewe, na hapa tayari nishamuotesha ndoto mzee. Basi anapotea zake hapo. Mambo mengine yanaendelea, yani unaambiwa kwamba sasa wanalipa kisasi. Time hizi hapa basi mama akaanza kuogopeshwa. Mama akasema kuna mzimu, naomba nisindikize. Jamani kuna mzimu, jamani nisindikize chumbani kwangu kwanza. Twende bwana, hakuna mzimu. Kumbuka anafanyia mchezo tu. Huku anafika nako mama akawa amegundua kwamba kwenye hii nyumba inatakiwa aondoke. Mama, nini unazungumza? Mama akamwambia usikiza, paki kila kitu chako, ondoka. Hii nyumba sio yako tena. Unazungumza nini? Nazungumza nini? Utajua tu. Paki kila kitu, ondoka. Muda huo anakuja hapa Ebube. Ebube anakuja anamuwasha moto, anamzimisha huyu mchawi ambaye ndo anamsaidiaga huyu mtoto wake, anadondosha kioo. Tunakuwa mwisho wa mzimu wa Vanessa. Vanessa anakimbia, ile kukimbia mzimu unakuja huko unamtokea. Oya, noma sana unaambiwa. Mara ikawa kama ni kumbukumbu. Ile ni eti ilikuwa ni kama ndoto. Sasa kwenye ndoto anashangaa tena ndoto nyingine inakuja. Jamani ni ndoto tena na hii? Niambie. Muda huo akasema mimi ndo niliua mama yako. Hi, wewe ndo uliua mama? Mshikaji Chinedu anagundua kwamba kumbe huyu ndo aliua mke wake, anakuja kumkaba hapa, azungumze, kwa nini ulimuua? Niambie. Baba, nilikwambia yani huyu ndio muuaji. Mzee akawa anaomba msamaha. Basi akasema wewe ulifikiri mimi nilikuwa nateswa au mlikuwa mnakula bata wewe na mke wako? Mimi mmenifanya mfanyakazi, hao watoto mimi ndo nimewalea. Alafu unafikiri mimi ningefanyeje? Mimi nikaamua kumuua ili ni muda huo hajamaliza kuongea na yeye pia mara ule ujauzito ukawa unatoka, maana ni ujauzito wa kichawi. Oya, kuanzia sasa hana mtoto. Jamani mtoto wangu, baba wa mtoto nisaidie mtoto. Na mimi muulize kwa nini aliniua? Mimi nimfanyia kosa gani? Basi anaambiwa kwamba yani nyie nilikuwa siwapendi tu, yani maana baba yenu alikuwa anawapenda, yani mimi alikuwa anijali, ndio maana nikataka niwaue ili upendo uhamie kwangu. Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio hivyo. Haya bwana, tumepata story kamili. Baada ya hapo unaambiwa kwamba mzimu ulienda kwa amani wa Ebube na sasa wanarudi zao makaburini kwa ajili ya kumtembelea Ebube. Huu ni mwaka mmoja umepita sasa, na yule mtoto Vanessa tayari alishaondokaga pale. Kwa hiyo ameanza maisha yake ya kuuza karanga mtaani huko. Oya. Sasa baba akawa anamwambia mtoto wake kwamba kila kitu sasa kimeenda sawa, lakini nalia sana kwa sababu mtoto wangu nimempoteza kizembe. Eyo, mimi hapa sina cha ziada, nikwambie tu naweka maiki pembeni. Huu ndio ulikuwa mwisho wa filamu yetu. Mwanzo ulikuwa na mimi na mpaka mwisho uko na mimi. Oya, drop comment yako, natazama mzigo huu ukiwa wapi? Tuambie nini tukirekebishe next review ili turekebishe channel yetu ya E5 Bits Recap. Oya, wanetwe pia tunahitaji support yenu. Okay, tunafanya filamu. Unaweza ukatembelea channel inaitwa Chika Movie iko YouTube. Tuko na kazi moja, bonge la kazi mzee baba, inaitwa Last Time. Basi mle utakutana na vitu vingi ambavyo vinahusiana na maisha halisia. Oya, utatembelea hiyo channel. Ukitaka kujua basi tutafute kupitia namba 0754211152 ukitaka hata kutia support yoyote ile unaweza ukatia support kupitia hiyo namba. Oya, sina cha ziada, niseme bye bye.